Ebana, kurasa za mitandao ya kijamii Harmonize amekuwa akizitumia kwa mara nyingi sana. Naweza nikasema kwamba ni moja kati ya star ambaye anatumia ukurasa wake wa Instagram kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanaenda kupata ujumbe wa kile ambacho anatamani kwenda kukifanya. Katika siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika posti moja ambayo imekuwa ikishtua sana. Posti hii imekuwa ikihusisha mahusiano yake mapya. Yaani kwa mara nyingine tena ameandika kwamba finally I'm in love. Yaani kwa mara nyingine tena au mwishoni kabisa nimeingia katika mahusiano, kwa sababu mara nyingi alikuwa katika single moment, yani alikuwa katika kipindi ambacho yupo single kwa muda mrefu sana. Sijui ilikuwaje, lakini naweza nikasema kwamba zile pilika pilika za Kajala, kuvutana kwa hapa na pale, mpaka mwisho wa siku wawili hao wakaweza kuachana, basi kuliomfanya Harmonize apitie mahusiano ambayo pia mengine ya kuwepo mahusiano sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu ukijaribu kuangalia mpaka kumpata Posh ni kama vile alikuwa anajaribu tu ku maintain muda wake au ku maintain status yake, lakini baada ya muda mfupi pia wameachana. Na kuhusu Abigail Chams bado wawili hao haijawekwa wazi kwamba je, ni kweli wana mahusiano au ni kwamba tu wapo katika ile hapa vuta ni kuvute, kwa sababu ukijaribu kumwangalia Harmonize ni kama vile hajapublish kabisa wazi wazi, hawajapiga zile picha zao zile za hapa na pale, hawajapiga picha, hawajakutana wakiwepo labda wanafanya romance za hapa na pale, wakiwa wana kiss labda sehemu ambazo ni za starehe za hapa na pale. Lakini kutembea pamoja sio issue wala sio case, kwa sababu kila mtu anatembea na mtu barabarani na kila mtu anafanya mazoezi na mtu, kila mtu anaimba na msanii mwenzake wa kike. Kwa hiyo sio issue ambayo ni serious kiasi hicho kwamba yawezekana kwamba kweli Harmonize yupo katika relationship mpya, labda ni asiri kwa hivi sasa, kwa sababu ni kwa muda mrefu kidogo hajaonekana na mwanamke mwingine na amekuwa ni mtu ambaye anaficha sana. Labda Abigail Chams labda ndo mpenzi wake kwa sasa, labda au kulingana na misingi yake hajataka kuweka wazi, na kulingana pia na status yake, labda Abigail Chams alitaka tu kumsoma na kuja kugundua kwamba je, ni nini ambacho Harmonize anakipenda sana au kipi ambacho hakipendi sana, kwa sababu katika muda ambao amekaa katika miezi miwili hapa ambapo tulikuwa tunaona kama vile wanadeti, baada ya hapo basi wakaweza kurelease kazi na kazi zao basi zikaweza kwenda mjini. Sasa hii inawezekana kwamba wawili hawa wakawa basi ni watu ambao labda wako kwenye relationship, labda kwa sababu hakuna kuthibitishwa sahihi kabisa kwamba picha zile za hapa na pale wakiwepo katika hali ambayo ni ya faragha, hapana, hazijaonekana kabisa picha za namna hiyo. Lakini ile kutembea tu barabarani na kubebana bebana, kuvushana vushana katika maji nini na nini, upendo tu wa kawaida ule, ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Maybe kuna relationship ambayo Harmonize ni mpya kwake na ameamua kuificha, maybe katika siku za usoni atatuonyesha tena kwa mara nyingine. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ndio ile ambayo nimeamua kusogezea katika muda huu kuhusu relationship mpya ya kwake Harmonize ambayo kwa muda mrefu tumemwona ni mtu ambaye alikuwa single. Sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.